Karibu tena ndani ya Niza TV ambayo iko chini ya Niza Home Remedies. Na leo ninayo siri kubwa sana ambayo naenda kukupatia, ni jinsi ya kujitibia maumivu ya kichwa bila kutumia dawa. Wengi wanapopata maumivu ya kichwa, kitu cha kwanza wanachokiwaza ni wapi watapata dawa za kutuliza maumivu hayo. Na hivi karibuni imegundulika kwamba dawa nyingi za maumivu ya kichwa zimekuwa na athari kwa viungo kama vile figo pamoja na ini. Kwa kugundua hilo basi, nimeona kwamba ni vema leo nishiriki pamoja na wewe siri hii, jinsi ya kuweza kujitibia maumivu ya kichwa bila kutumia dawa. Unatakiwa kufanya nini? Hatua ya kwanza, utatafuta eneo ambalo ni tulivu, lisilokuwa na jua. Baada ya hapo, utaziba pua yako ya kulia kwa muda wa dakika 5 na utaendelea kupumua kwa kutumia pua yako ya kushoto pekee. Baada ya hizo dakika 5, ukiachia, utasikia kichwa chako kimepoa na maumivu yameondoka kabisa. Najua unaweza ukajishangaa na ukajiuliza inawezekanaje? Ndiyo, inawezekana sana. Mwili wetu umegawanyika katika pande mbili. Upande wa kulia tunauita ni sun side, maana yake unaingiza hewa ya joto mwilini, na upande wa kushoto unaitwa moon side, maana yake unaingiza hewa yenye ubaridi ndani. Na ili upate maumivu ya kichwa ni lazima joto la mwili linakuwa liko juu. Kwa hiyo unapopumua kwa kutumia pua ya kushoto pekee, unakuwa unaingiza hali ya utulivu au hewa yenye ubaridi ili kuweza kupooza mwili na kuweka katika hali ya kawaida. Baada ya hizo dakika 5, na kuhakikishia pasina shaka kabisa ya kwamba kichwa kitakuwa salama na maumivu yataondoka kabisa. Binafsi sikumbuki ni lini nilitumia dawa za maumivu. Hata napopata maumivu yote ndani ya mwili huwa natumia tu njia za asili kuyaondoa. Kwa hiyo na wewe unaweza ukaanza sasa. Kumbuka tu subscribe, comment, like and share. Ukishiriki na wengine wanaweza kupata ujuzi huu na hatimaye tukajikuta kwamba tunaokoa pesa na muda wa kujitibia kwa kutumia tu dakika 5 pekee na hatimaye tukawa salama. Karibu sana, anza sasa. Ninaamini ya kwamba itakuwa ni njia ya kukufaa. Subscribe tafadhali. Asante.